Wachezaji kutafuta nini? Kutafuta watu wa ovyo. Kae katoto blaza, mimi nimwambie kae katoto, si ndio? Alikuwepo Ibrahim Ajibu, aliondoka Yanga kwa nyodo, akapotea. Dante aliondoka hapa akapotea blaza. Si umeelewa? Ukiondoka hapa kwa furaha, wananchi wanasema bwana ondoka kwa amani, unafanikiwa. Msuva anatoboa, hajaondoka bahati mbaya blaza. Ameondoka na Yanga amempigia hivi na mumuombea. Si umeelewa? Bamako sasa tumalizie sasa. Bamako. Waislamu leo wameenda kusali kwa ajili ya kuombea mechi ya Jumatano. Mimi Msabato. Kesho naenda kusali kuja kuombea Yanga mechi ya Bamako. Jumapili wanaenda kusali watu kwa ajili ya mechi ya Bamako. Si umeelewa? Yaani hao watu wote waende Ijumaa, waende Jumamosi, waende Jumapili. Jumatano uchomoke. Yaani hao watu wote waende kusali kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Uchomoke, unachomokaje? Nyinyi waambieni ukweli, Bamako wameakanyaga. Yaani tutawachakaza hata tamanika hivi kabisa hamtakuona. Nyinyi waandishi msije kasema Yanga si inaonea hizi timu. Hapana. Tutawapa tasulubu kulingana na ubovu wao. Tutawasulubu kwa sababu wanafanya bingwa. Wale umetoka sana na Mwarabu brother. Kiki kimetuma sana. Si Mwarabu apiga goli mbili, umetoka sana na Mwarabu. Kimetuma sana. Hili Bamako tumuoneshe, tumwambie Mwarabu nyinyi ni malofa na hao ni malofa, wanaingia kwenye mfumo. Jumatano hawatatamanika. Tutawachakaza kweli kweli. Na watu mwambie wananchi Jumatano kiingilio shilingi 3000 ni pesa ya soda. Yaani kama una shilingi 3000, hebu nitafute DM. Mwambie mwalimu sina shilingi 3000, nikusaidie uende kupata burudani. Kwa sababu ndio mechi kubwa mno. Yaani tumeambia hivi, tunarudia tena mara mwisho. Uwanja wa Mkapa si ndio? Wa Lupaso ni kadogo brother, tusidanganyane kabisa. Yaani Mungu wangu anaona ni uwanja mdogo brother. Yaani hapa watu wa Mbagala hapa ambao kwa mujibu wa sensa, si ndio? Wapo karibia 800,000 sio na 90, 800,000 sio na 89,000 hapa, sio? Wakiamua kwa mmoja wao waende kwa Mkapa tunakanyagana. Dar es Salaam tupo karibia milioni 10 na kitu. Kwa uwanja wa Mkapa ni mdogo. Twendeni Jumatano kapate burudani. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko hata uhuru wa nchi hii. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko hata chakula. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko chochote. Na jambo lingine, mama afanya jambo la maana sana kuliko lolote mama. Mama ameweka milioni 5, sio ndogo. Yaani rais wa nchi anasema natoa milioni 5 kwa ajili ya goli moja. Achana ile inawezekana milioni 5 ikawa ni thamani kubwa kwa Simba, si ndio? Labda viongozi wa Simba na timu yao sina mshahara thamani kubwa. Lakini rais tu akisema bwana natoa milioni 5 ni hadhi kubwa kwa wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Unafahamu ile thamani ya rais? Lazima tulinde milioni 5, tukipigania kwa juhudi zetu zote. Tutafanyaje sasa hivi tupate milioni 5? Ndio maana sisi mashabiki, wanachama, wapenzi, twende uwanjani tukajaze wa kaka. Mimi nakwambia hivi, tusila kisinda akiona mashabiki tu brother. Wale pale. Si tupo hapa. Nimesema nikimpiga chini ya goli 5, mko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Natoa milioni chini ya goli ngapi? Brother Isike. Brother David Mavala. Nasema rudia mara mwisho. Chini ya goli ngapi? Chini ya goli ngapi? Naweka milioni. Imeisha hiyo. Asante sana.